Rais. Hivi kweli kuna chama cha kumtoa Samia Tanzania hapo? Kwa nyinyi tu mnavyoangalia waandishi wa habari, kuna chama ambacho kinaweza kumtoa Samia? Si Samia must go. Hiyo ya wapi? Chama cha wapi? Wao baada ya kujiandaa kushinda serikali za mitaa wanaanza kufanya propaganda, maandamano, mara sijui huyu, mara sijui huyu. Jipangeni mshinde. Chadema mule, nasema tena, kuna watu wazuri sana wako mule. Wazuri. Na mimi huwa natamani hata nifanye nao kazi kabisa. Wako watu wazuri mle, wengi tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wako wazuri kabisa. Lakini Chadema mle kuna wahuni wengi tu, wako wahuni mle. Kama vile ACT pia wapo. ACT kuna wahuni pale, wachumia tumbo wako. Lakini ACT pia kuna watu wazuri tu, wako mle ndani. Hey, yani kuna watu kwenye vile vyama wanachama wao hawajawajua. Wao wanatumia chama kile kama kazi ya kujinufaisha wapate pesa. Chadema pale kuna watu wa namna hiyo. Yaani wako watu wanatumia Chadema kupata pesa na kujitajirisha. Na kuna watu ndani ya Chadema wanafia Chadema kabisa. Wanaifia Chadema na ni maskini tu wako. Wengine walipata matatizo kwa sababu ya Chadema. Ni maskini kabisa, hawana chochote. Wanaifia Chadema, lakini Chadema mle kuna watu na ACT Wazalendo kuna watu wao wanatumia vile vyama kujitajirisha. Na wameshatajirika, tunawajua. Tunawajua na wana mahoteli, wana manyumba ya kifahari, lakini anajifanya akiwa kwenye kamera, mimi ni mpinzani wa kweli. Usiku anakutana na wahuni wenzake ambao wako kwenye mipesa huko, wapigaji wa hela kwenye mifumo huko. Wanakaa vikao usiku, yale ni majinga yale. Si tupige hela tu bana. Sasa wahuni wako Chadema wako huko, wote kuna wahuni wamo mule. Wamo wahuni mule. Lakini kama wasipofanya kazi na rais huyu, narudia tena, Chadema wasipofanya kazi na rais huyu, hawatofanya kazi na mtu yoyote ndani ya CCM. Yaani kama watashindwa kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Samia. Hivi leo mimi nimekuwa rais, mimi nataka utani utani. Mara pu Cyprian Musiba ndio rais wa Tanzania. Mimi nahitaji maendeleo tu, mimi sitaki si uandamane huku, ni maendeleo. Jenga daraja hapo, nunua madawati, jenga hospitali, leta vifaa vya hospitali, kina mama ajifungue vizuri, watoto wasome, wasike. Yaani mimi nataka mpinzani uje uniambie kwamba umenunua madawati 50 kama mpinzani, umeweka kwenye jimbo lako. Sio ulete maandamano hapo kwenye jimbo lako. Nataka kuona mpinzani anakwenda kushauri BOT, uchumi wetu unaweza ukaendaje? Anashauri. Sio wewe uanze kuvuruga tu, wewe kila sehemu ni kuvuruga, hapana. Kwa hiyo wasipofanya kazi vizuri na Mheshimiwa Rais huyu, imekula kwao.
Sawa. Kuna huyu mbunge anaitwa Mpina, ni mbunge wa CCM lakini amekuwa akilumbana na mawaziri na watu wamekuwa wakienda mbali na kusema kwamba huyu yuko kinyume na serikali na huenda akawa ni mtu wa upinzani ambaye yuko ndani ya CCM. Huyu naye tumweke kundi gani?
Mimi Mpina, ndio maana nakwambia kuna baadhi ya wahuni wanaweza wakamchafua mtu kwa sababu ya uhuni wao tu. Mpina ni mkosoaji ndani ya serikali. Hivi unataka kuniambia ili mtu aonekane wa maana mkosoaji lazima atoke Chadema? Ndani ya CCM mwenyewe lazima kuwe na wakosoaji. Ndio maana kwa nini watu wanalaumu sana bunge la sasa? CCM wenyewe wanapaswa kukemeana kwenye party caucus. Na wanapaswa kukemeana ndani ya bunge. Kwa hiyo anachofanya Mpina, anatimiza wajibu wa maelekezo ya ilani ya chama chao cha CCM. Kwa sababu kwa mfano wewe uko ndani ya bunge, ukikemea watu kutekwa na kuuawa ni mbaya. Kwa sababu bunge ni sehemu ya kuzungumzia pale. Wajibu wa mbunge ni kuwasaidia raia wake ndani ya jimbo lake.
Na kuwasemea na kuwakilisha matatizo yao yaje ndani ya bunge na hatimaye serikali yaone isaidie. Kwa mimi nachoamini Mpina sio mpinzani. Mpina ndiye anatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa anakuambia kuna upotevu wa pesa fulani pale, kuna upotevu pale. Unasemaje ni mpinzani? Ila akisema mpinzani sawa sawa, unafurahia. Akisema CCM unasema ni adui. Hapana. Ndani ya CCM nilikuwa namfuatilia Warioba muda fulani juzi juzi hapa, anamzungumzia Sokoine, marehemu Sokoine. Ndani ya CCM tunahitaji watu kama kina Sokoine sasa, wakina Warioba, mkosoane ndani ya vikao kwamba kuna hiki kinatokea hiki hiki hiki, mkosoane ndani ya vikao, kwa sababu CCM ndio chama kinachoendesha nchi. CCM ndio chama kinachoratibu na kuendesha nchi yetu. Siasa ndio inaendesha maisha ya Watanzania ya kila siku. Yaani ukiwemo wewe mwandishi wa habari, sijui mkulima, mfugaji, mfanyabiashara, siasa ndio inaendesha nchi hii. Kwa hiyo watu wa CCM wanapaswa kuwajibika kila eneo lao walipo, kuwasemea wananchi wao, kuwatembelea wananchi wao, kuwasaidia wananchi wao, kila kitu. Umeelewa? Kwa sababu ndio wajibu wao kama chama tawala. Na kwa sababu chama hiki kinatokana na katiba na ndani, unajua katiba ya CCM wakati somehow inarelate na katiba ya nchi. Kuna vitu mle vinafanana fanana. Katiba CCM wana ilani yao, lakini kuna mambo ndani ya katiba mle yanarelate na yale maelekezo ya ilani ya CCM. Kwa hiyo sasa usipotekeleza ilani ya CCM, mtu anayekwambia hapo umekosea ni mbaya, sio mbaya. Sasa kama kuna watu makateli, lazima wasemwe tu kwamba wewe ni kateli. Unajua mimi nilifurahia sana Warioba aliposema kwamba Sokoine alitaka kuleta sheria fulani. Mzee Warioba akaiona kwamba ile sheria ni kandamizi, akaikataa. Wameenda kwa mwalimu kule, wafanya hivi. Umeelewa? Yaani ndani ya CCM inatakiwa iwe hivyo kwamba kuna jambo fulani mnaona linakwenda nje ya misingi ya nchi yetu. Mnakaa kwenye baraza kule la mawaziri, mnakaa ndani ya chama chenu kwenye party caucus, mnajadiliana kwamba hili tunaliona aliko sawa, hili liko sawa. Pale Loliondo au pale Babati au pale Bunda au pale Dodoma mjini kuna jambo ambalo sio zuri. Mnajadiliana, mnaongea, mnasema na mnakubaliana kwamba tuende na hili, tuliache hili. Ni utaratibu. CCM, mimi ningependa sana utaratibu ule wa Mwalimu, kina Sokoine, kina Kawawa wakiwa na vijana wao kina Malecela hawa walikuwa wanasema mle kwenye baraza la mawaziri kweli linawaka moto. Kwa hiyo tunahitaji kama nchi sio utukane. Jenga hoja kama wewe ni mwana CCM, kama wewe ni mpinzani, jenga hoja. Hiyo hoja itasaidia kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Sio hoja ya kumtukana rais na kumdhalilisha rais na serikali yake. Kwa sababu ndani ya msafara wa kenge hata mamba wamo. Rais wetu ni mtu mwema. Na mwenyekiti wa chama ni mtu mwema, hata katibu wake wa chama ni watu wema sana. Lakini hata ukiwa na familia unaweza kuzaa watoto watano, mmoja akawa mwehu, akawa kichaa, utamuondoa. Kwa hiyo hata ndani ya tawala hizi wako watu mle si wema wala si wazuri, na hao ndio wanamchafua rais wetu. Anaonekana kwamba yuko hivi. Wako watu mle wanamchafua rais wetu, sababu rais amewapa mamlaka kwamba wewe simamia hichi. Baada ya kusimamia, kwa sababu raia wao wanataka kuona matokeo. Raia wa nchi hii ama nchi yoyote wanahitaji matokeo, hawahitaji bla bla, ni matokeo. Kama ni barabara, kama ni shule, kama ni madawati, kama ni ada za vyuo vikuu, kama ni, wanataka matokeo. Lakini kuna watu mule kwenye msafara wa mamba hata kenge wamo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.